Ezekiel William. Msimu wa kilimo mwaka huu kwa kweli, alhamdulillah, Mungu katuona. Kasoro yake sasa ni soko, lakini kama kilimo kama mpunga tuna uwezo wa kulisha mkoa wa Pwani na wa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa na eka 12, nilipata gunia 300 kama unavyoona, ndio naanika hapa, zingine hapo sijaanika. Ndio tumejaribu kuongea na chairman, ajaribu kwenda kumuona mkuu wa mkoa, ajaribu kuongea na wakuu wenzake ili waweze kutunusuru kwenye hii hali. Yaani ina maana kwa mtu mmoja mmoja tukikosa mnani. Sasa mkuu wa mkoa ambaye ndio baba yetu aweze kutubeba. Unajua sisi hatuwezi kufika kwa mwenye wizara, yuko mbali sana, lakini yeye akinyanyua simu akiongea naye atajua kabisa kwamba mkuu wa mkoa huko ana kitu, atakuwa sana kuja kutuona.
Yassinta John Masenya ni mkulima wa CHAURU. Tumelima miaka mingi, lakini kwa mwaka huu tunamshukuru Mungu, licha ya kwamba kulikuwa na changamoto, mvua kwanza zilichelewa na tukawa mashamba yamengojeana kwa pamoja, kwa hiyo ikawa kuna changamoto kidogo ya maji, lakini hata hivyo tunashukuru wamejitahidi, hatukutoka bure, tumepata angalau chakula kwa kweli tumepata, tunamshukuru Mungu. Tofauti sana na miaka mingine iliyopita. Sasa ndio changamoto hiyo, kwa sababu hapa kilimo chetu kinatumia gharama na bila kupata soko zuri inakuwa shida kubwa sana. Wito wangu kwa serikali, tunaomba watusaidie masoko, watutafutie soko zuri, na wakija hata viongozi waje waone. Tunamuomba hata mkuu wa mkoa ikiwezekana na mkuu wa wilaya waje waangalie kufuatana na tulivyopata, ili watusaidie soko.